Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Niseme tu kwamba Tanzania mpaka sasa hivi iko salama, hakuna mgonjwa yoyote ambayo ameripotiwa katika nchi yetu ambaye ana ugonjwa na amethibitika kuwa na ugonjwa. Tumekuwa tunafuatilia taarifa mbalimbali za washukiwa na wote ambao tumewahisi tumeweza kuwapima na kubainika kwamba hamna ugonjwa. Lakini sambamba na hilo tumeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali, na mimi niko katika mkoa huu wa Arusha na nitaenda Kilimanjaro kwenda kuangalia utayari wetu, na nimepita leo, nimeongea na uongozi wa mkoa na nimeridhika na maandalizi ambayo tunayo hapa katika mkoa huu wa Arusha kuhusiana na kudhibiti hili. Lakini na sisi tumeona hizo klipu ambazo zinazunguka kwenye mitandao. Kuna mtu hapa Arusha ambaye anasema ana uwezo wa kutibu, na sisi tumetuma timu yetu ya wataalamu ili kwende huyo bwana aende akatuthibitishie kwamba ana uwezo wa kufanya tiba hiyo. Na mimi nitumie fursa hii kuongea na Watanzania. Mtu yeyote ambaye anatoa tiba asili na tiba mbadala, kwanza anapaswa kusajiliwa na mamlaka husika ambayo ni Wizara ya Afya. Lakini pili, dawa zake ni lazima ziwe zimesajiliwa na Wizara ya Afya. Ndio maana tunataka tumfuatilie huyo mtu atuambie hiyo dawa yake imesajiliwa wapi na lini, na yeye amesajiliwa wapi na lini, na tuepuke kutoa kauli ambazo zinakwenda kuchanganya jamii, na endapo tutabaini kwamba mtu huyu hana sifa hizo ambazo anasema, tutamchukulia hatua.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.